Yes, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu kwa jina la Bwana yetu Yesu Kristo. Haya majina yangu naitwa Pastor Dr. Dietrick Ndalahwa ambaye ni mchungaji kutoka Maranatha First Assemblies of God, lakini pia ni mwanatheolojia na ni mkunga pamoja na muuguzi, lakini kikubwa zaidi mimi ni director wa 3P Tanzania, au pia ni mentor au ni mwalimu ambaye nitakuwa nikifundisha session za 3P ambayo ni positive mind, positive consciousness na positive thoughts, na vile ambavyo hizi zawadi tatu au huu kweli ambavyo umefunuliwa na Mungu katika Biblia na ambavyo unaweza kukusaidia kuleta mabadiliko chanya ndani ya maisha yako, kuleta furaha, kuleta amani, kuleta hekima ambayo inaweza ikakusaidia kuweza kupita katika mazingira yoyote yale pasipokuwa umebaha au kuchanganyikiwa au otherwise kuleta utulivu wa ajabu ndani ya maisha yako. Lakini pia kwa wale ambao wanapitia changamoto kama ulevi, wanapitia changamoto za kukata tamaa, wanapitia changamoto za kukataliwa, wanapitia changamoto za kushindwa kukua katika maisha ya kiroho, basi hiki kipindi kinakuhusu ili uweze kutumia huu kweli kuleta mabadiliko chanya. Mpendwa, usiache kulike, usiache kucomment kama una swali, usiache kushare, usiache kusubscribe ili ukweli huu uweze kuwafikia watu wengi. Kaa pamoja na mimi siku ya leo tunapoenda kujifunza kuhusiana na hekima ya ndani au kitaalamu tunaita insight. Hekima ya ndani au wengine wanaita ufunuo wa ndani au wengine wanaita sauti ile ya ndani, ambavyo kama nilivyosema kwamba vipindi vyetu tunaangalia maisha yako ya ndani tukitumia Mungu alivyomuumba mwanadamu kwa mfano wake, kwamba mwanadamu alivyoumbwa Mungu aliweza kumpa zawadi au aliweza kumpa tabia ambazo Mungu alikuwa nazo, na ndio maana tunasema kwamba tumeumbwa kwa mfano wa mwanadamu. Kwa kila kitu ambacho mwanadamu yuko nacho originally kilitoka kwa Mungu, including mind, yani akili, including thoughts, yani nguvu ya kuwaza, lakini pia consciousness, yani ile nguvu ya kuweza kujielewa sisi ni kina nani na mazingira yetu ni yapi. Kwa hiyo tunapozungumzia neno hekima au ufahamu wa ndani, ni ule uwezo wa kuelewa jambo kwa namna ya tofauti na mwanzo ulivyokuwa unalielewa, au ni ule uwezo wa kufunuliwa kitu kisha ukaweza kulielewa jambo kwa namna ya tofauti na vile ulivyokuwa unalielewa. Ina maana mwanzoni ulikuwa ukilielewa kwa namna fulani, lakini baada ya kuwa umefunuliwa ukaanza kulielewa kwa namna ya tofauti. Jambo ni lile lile, isipokuwa mwanzo ulielewa kama A na sasa unalielewa kama B. Ijapokuwa ufunuo huu wa ndani ni kulielewa jambo kwa uzuri wake zaidi. Ina maana unalielewa jambo vyema zaidi kuliko ulivyokuwa unalielewa. Au kwa kifupi au kwa namna nyingine ni kwamba ufunuo huu hauhusiani na maarifa yale ya darasani. Kwa mfano, umesoma kitabu au umesoma shule, umeelezewa. Hapana. Ufunuo huu mara nyingi unakuja kwa kichocheo cha Roho Mtakatifu au kwa mwongozo wa Mungu. Kwa hiki ndicho ambacho tunakiita insight au wengine wanaita wisdom. Kwa kama nilivyosema kwamba mwanadamu alivyoumbwa Mungu aliweka roho yake ndani. Kwa hii roho inafungua mlango wa mawasiliano kati ya Mungu pamoja na mwanadamu, au hii roho inafungua mlango wa mawasiliano baina ya mambo ya kimungu pamoja na mambo ya kibinadamu. Kwa kuna connection, yani kuna kiunganiko kati ya Mungu pamoja na mwanadamu. Na ndio maana mwanadamu yoyote utakuta anataka kuabudu. Ni natural kabisa, yani sio kitu ambacho mwanadamu atalazimishwa. Kama hataabudu Mungu ataabudu miungu, lakini lazima ana chachu, ana uchu wa kutaka kuabudu na kusikia kuhusiana na habari ya Mungu. Why? Ni kwa sababu ndani yetu Mungu aliweka hekima. Ndani yetu Mungu aliweka sauti yake, aliweka portion yake. Kwa hiyo insight sasa ni uwezo wa kufunuliwa ndani mwako uweze kuona jambo kwa namna ya tofauti, kwa uzuri zaidi kuliko vile ulivyokuwa unaweza kuliona. Au wengine wanasema kwamba insight Ni ule uwezo wa kuondoa mikanganyiko na giza ndani mwako na kuruhusu mwanga uweze kufanya kazi. Tukisoma kitabu cha Mwanzo tunaona kwamba Mungu alitengeneza mwanga kisha akatenganisha giza pamoja na mwanga. Na Biblia inatuambia kwamba Mungu akaona kwamba mwanga ni mzuri, mwanga ni mwema. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo katika insight, kwamba unapokuwa umefunuliwa kitu, ina maana umepata mwanga ambao ule mwanga kazi yake ni kuliondoa giza ambalo limo ndani mwako. Giza mfano wake ni upi? Ni mawazo ya ulevi, ni mawazo ya ubakaji, ni mawazo ya uzinzi, ni mawazo ya chuki. Nafikiri Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka wa 21 imezungumzia matendo ya roho na matendo ya mwili ni yapi. Kwa yale matendo ya mwili ni mfano halisi wa mawazo au mfano wa giza ambalo ndani mwetu tunakuwa nalo: chuki, hasira, kutosamehe, kubeba vitu, kukasirika, kupaniki na maswala kama hayo. Kwa hiyo unapokuwa umefunuliwa, unaanza kuliondoa giza lililomo ndani yako na unaanza kuruhusu mwanga uingie ndani yako. Kwa hiyo unapokuwa umeweza kuruhusu huu mwanga uingie ndani yako, au tunasema umepata insight, au umeanza kupata hekima ya kimungu ndani mwako ambayo inaanza kushikamana na ile roho ambayo Mungu aliweka ndani yako ya kuwa na kuabudu, unaanza kupata amani, unaanza kupata na kuona ukweli wa mambo ambayo haya yote yanasababisha maisha yako yaanze kubadilika. Yanabadilika kwa namna gani? Utaanza kubadilika vile unavyofikiri. Cha kwanza kinaanza fikra. Utaanza kubadilika vile unavyowaza mawazo, lakini utaanza kubadilika vile ulivyokuwa una maarifa na ufahamu. Kwa mfano, Biblia inasema kwamba wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Kwa wana wa Mungu kuna vile ambavyo wanaweza kuwaza na kufikiri. Na ndio maana tunasema katika dunia hii ya leo, ita maana kuna watu ambao wameokoka lakini hawajajua, hawana ufahamu kwamba wamemjua Mungu. Shida ni nini? Ni kwa sababu hawajapata insight, hawajapata ufunuo. Roho wa Mungu hajaanza kuoperate ndani yao, wakaanza kuona mambo ya Mungu kwa namna ambayo inabidi wapaswe kuyaona. So that's the problem. Kwa hiyo mfano mzuri kwa mfano wa ufunuo ni kwamba mtu kwa mfano alikuwa anapitia stress, anapitia shida, anapitia kilio kwa muda mrefu sana. Ameteseka, amejaribu kutafuta msaada sehemu mbalimbali, kwa ndugu, kwa marafiki, lakini akawa ameshindwa kusaidika. Lakini siku moja pengine katika maombi, katika kujitafakari na mambo kama hayo, akaja akagundua kwamba kumbe chanzo cha mateso yake na chanzo cha shida yake hakikutoka kwa watu waliokuwa wanafikiria ndo chanzo, bali kilitoka ndani yake yeye mwenyewe. Kilisababishwa na akili mbovu au mawazo hovyo aliyokuwa nayo kichwani mwake na kukosa ufahamu halisi wa lile jambo ambalo alikuwa anapitia. Kwa hiyo kwa kutambua tu hivyo kwamba kumbe shida zote ambazo ninapitia mimi ndiye chanzo, basi kinamfanya mtu moja kwa moja aanze kuchukua hatua za kujibadilisha. Na mimi huwa ninasema kwamba fix yourself first, yani jirekebishe wewe kwanza, alafu haya mazingira ya nje yatajirekebisha yenyewe. Wengi wetu tumestack, tumejifunga, tumebaki pale pale kwa sababu tumefungwa akili zetu, tumefungwa fikra zetu, tumefunga ufahamu zetu. Sisi wenyewe ndo tumejifunga, na hili ni gereza kubwa sana. Nafikiri kuna session nitaongelea kuhusiana na kifungo cha akili zako mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ndo umejifunga. Kwa hiyo unatafuta nani akufungue, lakini anakosa kwa sababu aliyekufunga ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunapozungumzia katika 3P, tunazungumzia zaidi kwamba kupata ufunuo halisi, kupata ukweli halisi wa kuweza kutumia hizi zawadi tatu ambazo Mungu ametupatia, yaani kutumia mawazo chanya, kutumia ufahamu chanya, kutumia akili chanya, ndio ufunguo wa kuweza kuleta mabadiliko ya kweli ndani ya maisha yako wewe ambaye unanisikiliza na si vinginevyo. Au ndio njia ambazo zitakusaidia kuweza Kuona ukweli wa Mungu utakaokusaidia kuweza kufanya maisha yako yawe ya amani na furaha. Biblia inasema kwamba mtaujua ukweli na ukweli utawaweka huru. Yesu Kristo alikuwa anawaambia Wafarisayo kwamba mna macho lakini hamuoni, mna masikio lakini hamsikii. Kwa sababu aliyokuwa anajaribu kuyafundisha Yesu, alikuwa anasema kila kitu kiko ndani yako. Kinachotakiwa ni wewe kukubali kufunua macho yako, alafu kila kitu kianze kubadilika. Na huu ukweli ni wachache ambao wameweza kuufahamu. Na mimi leo niko hapa kuweza kukwambia wewe ni zaidi ya vile ambavyo unafikiria. Ndani mwako kuna uzuri wa ajabu ambao Mungu ameuweka. Unaweza ukafika viwango vya ajabu ndani ya maisha yako. Unaweza ukafika viwango vya ajabu ndani ya taaluma yako. Unaweza ukafika viwango vya ajabu katika biashara yako. Lakini lazima ukubali kujitengeneza kuwa chombo kama vile Mungu alivyokitengeneza. Hapo ndipo utaweza kufika katika viwango. Wengi wanaweza wakauliza kwamba mbona mimi Mungu simjui na nimefanikiwa, mbona mimi Mungu simjui na nimefika mbali. Lakini ukweli ni kwamba utaweza kufika katika hivyo vitu. Kwa hiyo kuna pale Mungu anakotaka uende, kuna pale wewe unataka uende. Kwa yawezekana umefikia pale ulipokuwa unataka wewe uende, lakini sio pale ambapo Mungu alitaka uende. Kwa hiyo Mungu akupe nguvu mpendwa. Haya maneno ninayoyaongea uyachukulie kwa maana na uanze kuyafanyia kazi. Utaanza kuona mabadiliko. Hatuwezi tukafika session ya 5 watu hawajaanza kuona mabadiliko. Ukiwekea maanani ukaanza kujitafakari, utaanza kuona mabadiliko yaliyo chanya. Hiki ndicho kitu ambacho Mtume Paulo alikuwa anazungumzia ukisoma kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 18 kwamba ninaomba kwamba macho ya mioyo yao, macho ya moyoni yaweze kuangaza. Alikuwa anaombea Waefeso kwamba Mungu awafungue macho ya mioyoni mwao waweze kuona ukweli wa mambo kama yalivyo. Sasa huu ukweli wa moyoni ndio tunaita insight, yani hekima ya ndani, yani ufunuo kutoka kwa Mungu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali ile sura ya 2 mstari wa 6 tunaona kwamba ni Mungu ambaye anatoa ufahamu wa kweli na hekima ya kweli. Mungu ndo anatoa ufahamu, Mungu ndo anatoa maarifa ya kweli, sio mwanadamu. Na kuaccess maarifa ya Mungu lazima uweze kutumia zawadi ambazo Mungu amekupa, yaani mawazo yako yawe chanya au yaendane na Mungu. Kwa pure thought ndio tunasema mawazo ya Mungu. Akili yako iwaze Mungu. Alafu baada ya hapo ufahamu wako uwe na ufahamu na mambo ya kimungu. Hacheni kuwa mnasikiliza sana watu. Go deeper into understanding God ili uweze kuona mambo yako yanabadilika. Usipende kukaa pale pale katika ufahamu wako wa Mungu. It is not enough kwamba unahubiriwa kanisani. It is not enough kwamba huwa chukua Bible, soma A to Z, go deeper ili maarifa yako ya kimungu yaweze kukua. Kwa majina mengine ya ufunuo, kuna watu wanaita intuition, yani ile akili yako ya kuzaliwa. Kuna watu wengine wanaita common sense. Kuna watu wengine wanaita ni kale ka sauti kadogo. Huwa kuna ile sauti wakati mwingine tunaisikia hata tukiwa tumelala tu. Kuna sauti tunaisikia inatuongelesha. Wengine wanaita hiyo ndo sauti ambayo Roho aliweka. Kilugha nyingine tunaweza tukasema kwamba ile sauti ya ndani ambayo tunaizungumzia hapa ni Roho Mtakatifu. Wengine wanasema hiyo ni Mungu ndani yetu. Wengine wanasema ni mwongozo mzuri wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya 16 mstari wa 4 mpaka wa 15 tunaona Yesu akizungumzia na kazi ya Roho Mtakatifu ambayo ataifanya ndani ya maisha yako kama ukimruhusu na ukampokea. Yaani ni short, ukipata huu ufunuo au ukapata hii hekima ya ndani mwako ikaanza kufanya kazi, vitu gani ambavyo vitatokea? Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia, ni kutuongoza, ni kutufariji, lakini pia ni kutufanya tuwe salama katika jambo lolote ambalo tunapitia. Ina maana mitego ya shetani tuweze kuigundua na kuipita. Lakini Roho Mtakatifu anatufundisha namna ya kusali, anatufundisha mapenzi mema ya Mungu, anatufunulia kweli ya Mungu ambayo tayari Mungu kama nilivyosema imo ndani yetu. Kwa hiyo ni ile sauti ambayo ndani mwetu inatuongoza tuweze kufanya maamuzi mema kama vile Mungu ambavyo anatutaka. Kwa hiyo mark my point mpendwa, kuanzia leo hebu jifunze kuanza kusikiliza sauti iliyomo ndani mwako. Activate ile sauti, anza kusikiliza vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani mwako. Kwa hiyo asante wewe ambao umenisikiliza. Ombi la moyo wangu, tukikutana katika kipindi kingine, uwe umeweza kugundua kwamba wewe ni unique. Mungu amekuumba very unique. Una uwezo wa kubadilisha maisha yako. Ufunguo ni kuwa na maarifa chanya, kuwa na mawazo chanya, kuwa na akili na ufahamu chanya, ukiongozwa na sauti ya Mungu au Roho wa Mungu aliyomo ndani yako. Asante na ubarikiwe. Usisahau, ninakupenda.